Naibu waziri huyo amesema hayo kwa nyakati tofauti wakati alipokuwa akitembelea barabara hizo ikiwemo barabara ya Ole Kengeja, Mgagadu Kiwani, Kipapo Mgelema, Kuyuni Ngomeni na barabara ya Madenjani Mzambarauni, ambayo barabara hiyo imefanyiwa ukarabati na kampuni ya Meko kupitia fedha za ndani za mfuko wa barabara. Naibu waziri huyo amemtaka msimamizi wa barabara ya Ole Kengeja kusimamia vizuri mradi huo ili wananchi waweze kufaidika na barabara hiyo.
Itarahisisha usafiri kutoka huku kaskazini kwenda kusini, na nina imani watu wengi wataitumia njia hii. Kwa hiyo yale malengo yetu tuliyoweka basi tutayatekeleza kwa mujibu wa ahadi tulizitoa na kipindi kile ambacho tumekielezea kwa wakubwa zetu na vile vile katika Baraza la Wawakilishi.
Akizungumzia ujenzi wa barabara ya Ole Kengeja, Injinia Amini Khalid amesema watahakikisha barabara hiyo inakuwa ya kiwango itakapomalizika na itakidhi mahitaji ya wananchi. Naye meneja wa mradi kutoka kampuni ya Meko, ndugu Juma Osman, ambaye ni msimamizi wa ukarabati wa barabara ya Madenjani Mzambarauni, amesema katika ukarabati huo wanakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo kuweko miundombinu ya maji katika barabara hiyo, huku akiwataka wananchi kuwa stahamilivu wakati wote wa ukarabati wa barabara hiyo.
Pamoja na huu mkonga tayari tumeshawasiliana watu wa mawasiliano ili waweze kufanya marekebisho. Na kwa mujibu wa mkataba mradi huu ni miezi 5. Tunategemea umalizike tarehe 10 Julai.
Nikiripoti Sheikh Seif, ZBC.